Habari iliyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Habari Leo, lenyewe lina habari kubwa inayosema bunge la chemka, bunge la Afrika Mashariki. Na habari nyingine, mshauri ACT ateuliwa katibu mkuu. Tukiangalia gazeti la Majira lina habari kubwa, Kikwete afunika bunge Dodoma, apagawisha wabunge CCM Ukawa wasema wanamkumbuka. Spika Ndugai, sijawahi kuona mgeni akipokewa namna hii bungeni. Serikali ya watoa hofu wawekezaji. Na habari nyingine, UVCCM wacharukia kauli ya Sumaye kwa Magufuli, na wenye viti wa vitongoji waswekwa ndani kisa michango ya Mwenge. Rais Magufuli amteua Kitila Mkumbo katibu mkuu wizara ya maji, ni kiongozi ACT Wazalendo ajiuzulu, Zitto atoa tamko. Gazeti la Mtanzania, JK atikisa bunge, wabunge wamshangilia, sauti za tumekumisi za tawala, Salma Kikwete apishwa rasmi kuwa mbunge. Uteuzi wa Profesa Kitila gumzo, TRA ya kusanya trilioni 10.87 kwa miezi 9. Petroli ya shuka, dizeli, mafuta ya taa ya paa. Gazeti la Uhuru, JK alitikisa bunge, ashangiliwa kwa nguvu baada ya kutambulishwa na Spika Ndugai. Mama Salma Kikwete apishwa kuwa mbunge wa kuteuliwa na JPM. UVCCM yamshukia Sumaye, vigogo wa nne kizimbani halmashauri ya Musoma. JPM amteua Profesa Kitila kuwa katibu mkuu wizara ya maji. ACT Wazalendo yaunga mkono uteuzi wake. Na tukiangalia gazeti la Zanzibar Leo, kusuasua ujenzi kituo cha afya Ngomeni, Dr. Shein atoa miezi 3, bajeti ya ujenzi ya mshtua. Na Mama Shein awataka wauguzi kutoa huduma bora. RC kula sahani moja na uuzwaji wa ekari 3, Shaka amshukia Sumaye. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la Zanzibar Leo. Lina habari kubwa inayosema Serengeti Boys yaenda Morocco, Kipanga KVZ za shinda Jamhuri ya Banwa, buku tano kuziona Yanga na MC Alger, Simba yapiga kambi Geita. Gazeti la Uhuru katika ukurasa wa michezo, Simba washikana uchawi, Mayanja amuota Maxime, Yanga yashtukia mbinu za Waarabu. Gazeti la Tanzania, Yanga kuchangia gharama za Algeria, Simba yajichimbia Geita kuzitafakari mbao na toto. Ni Azam na Ndanda kombe la FA leo. Gazeti la Majira, Yanga Simba ngoma inogile, Azam yajiuliza FA, Kichuya Msuva ngoma ngumu. Gazeti la Habari Leo, Serengeti yaonja joto ya TRA, mbao ya ionya Simba, Yanga yaomba sapoti kuwaua Alger. Katika gazeti la michezo la Championi, habari yake kubwa inasema Zamalek watua da kumfuata Chirwa, TFF wawapa utaratibu, Yanga wafunguka. Striker Kagera, viongozi Simba walinifuata. Na habari nyingine inasema Juma Kaseja afunguka kurudi Simba. Gazeti la Championi katika ukurasa wake wa nyuma, Sanchez anawindwa kila upande. Na pointi muhimu ligi kuu England leo. Gazeti la Dimba lina habari kubwa inayosema Yanga Sports Club ya kwepa hujuma za Waarabu, Simba yafanya maamuzi magumu, wa vigogo wote wahamia Mwanza kulinda timu, kupambana na hujuma ndani na nje ya uwanja. Yanga yamteka striker kimafia, Maxime atoboa siri ya Kaseja, Azam akili zote kombe la FA, kocha akamatwa kwa kubeti. Chelsea vs Man City leo Jumatano muda saa 4 usiku uwanja wa Stamford Bridge, London. Gazeti la Dimba katika ukurasa wake wa nyuma habari kubwa nayo inasema hii vita usipime, miamba mitano EPL vitani usiku wa leo, kocha atiwa nguvuni kwa kubeti. Mpaka kufikia hapa, mtazamaji, ndio tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo.